Niliona wiki iliyopita rais wetu akipeana ile relief food, lakini hakuzingatia sana Kitui County. Alianzia na kaunti zingine, tukaambiwa Kitui County itakuwa phase 2. Nataka kusema hivi, tunapokuwa tukifanyia wananchi kazi, hata county government, hata national government, tunafaa kuangalia the basic needs kwanza. Hakuna haja ujenge barabara ya bilioni mingi na watu wanakufa njaa. Sisi kama bunge ya Kitui County tumeamua tukirudi bunge tarehe 11 mwezi wa 10 tutaweka sheria ya kusema kwamba hii mahitaji ya wananchi ile ya kimsingi inafaa kuangaliwa sana, na tuko na imani kwamba hiyo njaa, ukosefu wa maji kwetu Kitui tutaikomesha kabisa.
Kwanza katika Kitui County tuna janga la njaa, na tunasema kama MCAs, kama ni rais wetu nchi ya Kenya William Samoei Ruto aweke janga la njaa kama janga la kitaifa, na ndiposa wananchi waweze kuhudumiwa vizuri, asije akaona kwamba ni watu wa North Eastern peke yake wako na njaa ama Marsabit. Njaa iko kila mahali, na haswa eneo la Kitui ama kaunti ya Kitui ndio imeathirika hata zaidi. Kwa hivyo kama sisi MCAs tunapoingia siku ya kwanza, tutauliza gavana alete ile supplementary budget, ile pesa ilikuwa imewekwa maeneo mengine, hata kama ni kutengeneza barabara na vitu zingine, hiyo pesa iwekwe haswa kuweza kupambana na janga la njaa. Vile vile wananchi hawana mbegu, and we need to make sure that we have food security. Na food security itakuwepo kama wananchi, manake wananchi wamekula mbegu ikaisha. Kwa hivyo gavana vile vile alete budget tuweze kupitisha na wananchi wote wa Kitui County waweze kupewa mbegu, haswa mbegu ya mawele ambao wananchi wa Kitui wanakula mawele kwa zaidi. Mbegu ya ndengu, manake ndengu ndio kama staple food ama cash crop ambayo wananchi wa Kitui wanatumia. Kwa hivyo hilo ndilo jambo la kwanza, na wananchi wa Kitui wasiwe na wasiwasi. Tuko tayari kuweza kupitisha sheria ambazo zitasimamia haki zao na vile vile kuhakikisha kwamba tumepambana vizuri na hili janga la njaa. Asante.